Lengo la kumtafuta PASCHAL CASSIAN ni kuzungumza naye mambo mawili matatu kutokana na mstakabali wake ulivyotokea kuanzia anapata ajali mpaka leo hii hivi alivyofika. Wa mkoa wa Dar es Salaam Paulo Makonda aliamua kulivalia njuga tatizo lake na kuamua kumsaidia aweze kwenda kupata matibabu yake kutokana na tatizo alilolipata baada ya kupata ajali. Sasa PASCHAL CASSIAN tunaye hapa, ataeleza kiini cha tatizo. PASCHAL CASSIAN.
Aisee, nashukuru Mungu sana mtumishi wa Mungu, kwa kweli namshukuru Mungu sana amenipigania.
Amina, pole sana kwa matatizo.
Asante sana mtumishi wa Mungu, nishapoa.
Ndio, sasa Mtanzania alitamani kujua ilikuwaje mpaka ukapata matatizo ya namna hii, na leo hii tunamwona mkuu wa mkoa anahangaika huku na huku ili at least aweze kunusuru matatizo uliyokuwa nayo urudi katika hali yako ya kawaida.
Ya, kwa kweli hii ilikuwa ni ajali ambayo ilitokea mwaka jana, nafikiri ilikuwa ni mwezi wa 10, tarehe 13, ambapo sasa inaelekea takribani miezi 6 au 7 nikiwa ni mgonjwa kitandani, ambayo ajali hii nilikuwa natokea kwenye kazi zangu za utumishi kule Dodoma, Kigoma. Kwa hiyo ajali hii ilitokea usiku wa saa 8 usiku, ambapo dereva wangu ambaye nimekuwa nikimtumia kwa ajili ya huduma kunipeleka sehemu mbalimbali alipata usingizi. Kwa hiyo alipata usingizi, aliweza ile gari ikawa na spidi 180, aliweza kusinzia, na bahati mbaya basi ile gari iliacha njia, na kutokana na mwendo kasi 180 spidi ilitoka njiani. Ilipotoka njiani iliweza kupinduka pale, ilipelekea yeye mwenyewe dereva alifia pale pale, na mimi pia nikawa nimepelekea kupata tatizo la kuvunjika paja na nyonga yangu kufyatuka pamoja na utumbo mdogo kuweza kukatika, pamoja na kibofu cha mkojo kuweza kupasuka. Kwa hiyo ndivyo ajali ilivyotokea siku hiyo. Ya, ndio.
Okay, vipi kuhusu kampuni ya bima na vitu vingine?
Na gari ile haikuwa na bima na ilikuwa katika communication ya bado tulikuwa bado hatujawe, kwa sababu unajua katika huduma tunatengeneza huduma ilikuwa changa, kwa sababu mimi huduma yangu haidhaminiwi na kanisa, haidhaminiwi na mtu yeyote yule. Kwa hiyo nilikuwa naiongoza mwenyewe. Kwa hiyo vitu mbalimbali vitendea kazi nilikuwa bado sijavi miliki. Kwa hiyo nilikuwa bado niko kwenye umilikaji wa hivyo vitu. Kwa hiyo bima haikuwepo kubwa sana. Kumekuwepo na challenge kubwa sana baada ya kupata ajali, lakini Mungu ni mwaminifu, hata sasa naweza tena nikaendelea na kuona nuru mbele kwamba na uwezo baadaye wa kuja kurejesha hivyo vitu vikakaa sawa sawa na kumtumikia Mungu. Ya.
Pole sana Mr. Pascal.
Asante sana mtumishi wa Mungu.
Sawa, sasa kuna kitu ambacho nataka kukijua. Nilikuwa najaribu wakati nimepata taarifa yako, nilikuwa najaribu kupitia clip mbalimbali, nikaona unapambana kuhubiri sio kwenye jukwaa, maeneo ya masoko, sehemu za mbalimbali na nini. Ulikuwa unafanya mawasiliano na watumishi wa maeneo hayo, au wewe ulikuwa unakwenda kama wewe mwenyewe na kufanya hiyo huduma ya kupeleka neno la Mungu?
Ya namna jinsi ambavyo nilivyokuwa nikifanya hii kazi ni kwa njia moja. Kwa sababu mimi kwanza ni mtu maarufu, lakini pia mara nyingi sana nyimbo zinatembea sehemu kubwa, alafu muimbaji mwenyewe anakuwa hafiki maeneo hayo. Na mara nyingi huduma za waimbaji wengi ama wahubiri wengi wa leo wanajikita sehemu moja, manake ni mjini, umeelewa vizuri. Lakini wale watu ambao ni wahitaji nao ni binadamu, wanahitaji kuhubiriwa na kukutana na watu hawa ambao wanaohubiri, ni watu wako mbali vijijini huko, umeelewa vizuri. Kwa hiyo mimi nimekuwa nikisafiri huko moja kwa moja. Kwa hiyo ninakuwa na kibali maalum cha serikali, kwa sababu siwezi kuingia kwenye sehemu yoyote ile ukajaza watu alafu usiwe na kibali. Kwa lazima pale uongozi wa serikali lazima niushirikishe kila mkoa nilipokuwa nifika. Kwa hiyo nilikuwa nalenga eneo maalum ambalo linakusanya watu wengi. Umenielewa? Kwa mfano kama maeneo ya masoko, maeneo mbalimbali ambayo yanakusanyika watu wengi. Na hususan mara nyingi zaidi kuna kuwepo na maandalizi ya kupita kwenye vyombo vya habari za kidini na zisizo za kidini.
Kwa hiyo kuna gharama kubwa ambayo nilikuwa naitumia kujiintroduce kwamba niko kwenye mkoa huu, nitapatikana eneo fulani na eneo fulani. Kwa hiyo ndio huduma jinsi ambayo nilikuwa nikiifanya, na kwa kweli ilikuwa ni wito ambao ni mgumu sana, kwa sababu ilikuwa na changamoto kubwa mbalimbali, kwa sababu sio sehemu zote ilikuwa inakubalika kuweza kuhubiri. Umeelewa vizuri, lakini kwa mkono wa Mungu, Mungu alikuwa anawezesha, tunafanikisha kuweza kuhubiri. Yeah, kwa hiyo ndio uhubiri tulikuwa tunasimama maeneo maeneo, kwa sababu tulikuwa tunatumia mziki mkubwa. Kwa hiyo tulikuwa tukifika sehemu lazima watu wajae. Kwa hiyo unaweza ukakuta watu wako ni wavuvi maeneo fulani ambako hauwezi ukapeleka injili. Kwa mfano unaweza ukaniona nilikuwa niko baharini huko visiwani. Injili sasa kule visiwani kuna anasa nyingi. Kwa hiyo kule inakuwa ni nafasi nzuri kuwafata wale wale watu waliko visiwani uweze kuwahubiria. Unaweza ukafika sehemu ambapo watu wako sokoni, ni sehemu tu ambapo yani ni walalahoi, lakini hao nao ni watu wa Mungu. Kwa hiyo ina maana kwamba mtumishi wa Mungu unatakiwa ufike kila mahala. Yesu unajua ametuachia kielelezo. Yesu alifika kila mahala, hakusubiri watu wamfate. Kama leo watu wanavyofanya watu kwamba njoni kutabilie huku. Yesu hakufanya hayo mambo. Yesu aliwafata, Yesu aliwatafuta. Alikuwa kama ni mtu ambaye anavua watu, anawatafuta watu. Subiri kidogo rafiki yangu. Alikuwa anawavua watu. Kwa hiyo nataka niseme kitu kimoja kwamba mimi nilikuwa nafanya injili kutokana na kielelezo cha Kristo, jinsi alivyofanya katika ulimwengu. Hata mitume wenyewe walipokuwa duniani, Biblia inasema Yesu baada ya kupaa kwenda mbinguni aliwaacha mitume. Alipowaacha mitume, mitume hawakufuatwa na watu. Mitume walianza kufata nyenzo zile zile za Yesu, kuwafata watu wakiwa masokoni, kuwafata watu wako sehemu mbalimbali ya kufanya kazi, kuwapelekea injili. Japokuwa basi kuna changamoto moja kubwa ambayo wanaikosea wahubiri wengi na wainjilisti wengi. Mimi ni mwinjilisti wa kujitolea. Yaani ni kwamba neno la Mungu ili kusudi ulihubiri linahitaji roho ya mtu imeandaliwa. Kwa sababu huwezi ukakurupuka tu maeneo fulani ukawakuta watu wanaongea mambo yao, au kama hapa umenikuta niko saluni hapa lakini nikijiandaa, alafu nikaanza kuwahubiria watu hapa. No, hiyo itakuwa sasa ni ukengeufu au kukosa hekima ya kimungu na elimu ya kimungu. Kwa sababu neno la Mungu ili kusudi ulihubiri lazima liandae, uandae roho za watu kwanza, kuwe na maandalizi. Huwezi tu kumlazimisha mtu unamhubiri hivyo kama wanavyofanya wahubiri wengi. Na ndio maana kumekuwepo na kutukanwa sana injili ama kutukanwa wahubiri, kwa sababu mara nyingi wameshindwa kujua namna ya jinsi ya kuingiza lile neno. Lakini mimi nilikuwa kwa kweli ninatambua, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimeanza kuhubiri ningali mdogo sana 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 sana. Kwa hiyo naelewa namna jinsi gani ambavyo unaweza kuhubiri kwa mateja, kwa sababu lazima unapoenda kuhubiri kwa teja, yule ni nani anavuta madawa kulevya. Kwa hiyo lazima ujue saikolojia na jinsi gani ya kuingia kuweza kumuingizia point yako. Uweze kwenda automatic tu hivi, lazima usome mazingira. Umeelewa vizuri? Ndio maana Biblia inasema mlipeleke neno kwa lugha yao kutokana na mazingira yao. Paulo anasema nilipoenda sehemu fulani nilijifanya kuwa kama wa kwao. Lazima usome mazingira kutokana na wakati, kutokana na majira. Huwezi ukahubiri habari za madanguro kama hujaingia kwa madanguro ukaona. Lazima uingie kila sekta. Unajua ndio maana Yesu alijihusisha na kila tabaka la mtu yeyote yule. Yeah, hadi wakoma aliweza kwenda huko. Ndio maana ifika sehemu akasema huyu anakula na wenye dhambi. Yesu akasema mimi sijaja kumtafuta mtu ambaye tayari amekombolewa, nimekuja kumtafuta mtu aliyepotea. Kwa hiyo alijichanganya sehemu mbalimbali. Kwa hiyo hata hapa anajaribu kuzungumza hata watumishi ambao wanaoniona, lazima turudi katika mwenendo wa Kristo, kwa sababu Kristo ni mfano wetu ambao yeye amekuja kutuonyesha kwamba tupite kwenye nyayo fulani. Kristo aliwafata watu, iwe msikitini alikwenda, lakini tumekuwepo na matabaka. Mfano, mtu unataka kumwombea, hasa unataka kumwombea mtu, manake kwamba unamwambia njoo kwenye kanisa langu ndo nikuombee. Huo sio utumishi.